Kama kuna mtu ni mgonjwa, yuko mikoani, amina, yuko mikoani, yuko kijijini huko kwenu ulikozaliwa, kama kuna maagano yako kule nyumbani, unajua nyumbani kwenu kuna maagano,
Ndio. Ndio. Amina. Ndio. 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 Kweli.
kuna vitu ambavyo vinajitokeza tokeza huvielewi, watu kutolewa au kutokuoa, au nakuta kuna vifo vya kujinyonga.
Kweli. Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kunywa sumu au kujikuta watu wanapotea tu, wanapotea tu bila sababu.
Ndio.
Amina,
Amina.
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 Kama kuna hali ya watoto ambao hawana baba, ni wengi. Unakuta watoto wasiokuwa na baba, yani baba zao wanakufa wakiwa vijana, wanabaki watoto. Familia hizo zipo. Unakuta familia inabakigi na vijana tu. Amina.
Amina.
Naposema familia sisemi ukoo, lakini pia na kwenye ukoo na penyewe ni changamoto.
Ndio.
Amina.
Amina.
Lakini sana sana usibebe la ukoo pasipo kubeba la familia kwanza.
Amina.
Upande wa baba yako na upande wa mama yako.
Ndio. Amina.
Huko ndiko kuna mashina makubwa yanayotesa watu.
Kweli.
Ili tupambane na hayo malango matano, tujue jinsi gani ya kukutenganisha nao, na wewe angalau ndani ya maisha ya dunia hii uone amani.
Ndio. Amina.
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 Shetani ameshindwa Kama kuna vitu kama hivyo, unaandika message.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Ndio.
Amina.
Amina.
Yule mtu anaandika message kwenye namba iliyoko hapo kwenye kipeperushi.
Ndio.
Akituma message, atajibiwa kwa message.
Ndio. Amina.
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 Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Kama ni mgonjwa yuko kitandani, kama ni vijana katika familia yenu wakitokaga kwenda kutafuta kazi wanafeli wanarudi, tuma message.
Ndio. Ndio. Amina.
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 Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Maana katika familia kuna vitu ambavyo unakuta vijana wa hiyo familia, hakuna kijana anayekwenda na akafanikiwa.
Ndio. Kweli.
Kijana anakwenda kutafuta mjini na anafika kula anafeli anarudi.
Kweli.
Sikiliza nikwambie, maisha sio elimu.
Ndio.
Amina.
Amina.
Yaani kutafuta maisha sio elimu.
Ndio.
Maisha ni kumshinda anayekuzuia usipate.
Kweli.
Amina.
Amina.
Ukimshinda anayekuzuia usipate, maisha umeyafanikisha.
Ndio. Amina.
Lakini yule ambaye anakuzuia kama akikushinda, ni changamoto sana kwenda ukafanikiwa.
Ndio. Kweli.
Amina.
Amina.
Hebu njoo wewe mtoto. Njoo. Amina, amina.
Amina.
Ni vigumu sana kufanikiwa.
Kweli.
Ni mtoto wa nani huyo? Amina, amina. Changamoto kubwa katika familia hizo zipo.
Kweli.
Kujikuta kijana anakwenda kutafuta maisha na hafanikiwi.
Kweli.
Anafeli, anarudi nyumbani.
Kweli.
Kuna watu wanawafelisha.
Kweli.
Amina.
Amina.
Mimi ni shahidi wa mambo hayo.
Ndio.
Ni shahidi nimejionea.
Amina.
Ni shahidi nimejionea.
Amina.
Ni shahidi nimejionea.
Amina.
Ni shahidi nimejionea.
Amina.
Usiruke naye. Sawa? Usiruke naye tena. Tena uondoke, umwache asome. Toka. Mwache alale huko. Unaitwa nani wewe?
Angela. Sasa mtoto mdogo kama huyu, Mungu wangu, unamfanyia vituko. Si balaa unalitafuta. Hajafika miaka kama nilionayo. Sasa atakuwa amepata shida zote za duniani hapa.
Ndio.
Huyu hata baba zake wakiwa na hela za kutosha hakuna kitu atamsaidia. Keti bana mwanangu. Amina.
Amina.
Kwa hiyo nakuta kama familia zile zina dalili hiyo, tuma message.
Ndio. Amina.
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 Na uelezee katika ile message kuna changamoto gani. Yaani katika hiyo familia kuna changamoto gani?
Amina.
Au kwa huyu mtu kuna changamoto gani?
Ndio.
Lakini message ile usiandike wewe bila kujua kwa ametuma message. Kwa nini? Amina, amina.
Amina.
Yesu ninayemtumikia mimi, sio Yesu bubu.
Ndio. Kweli.
Amina.
Amina.
Ni Yesu anayeongea.
Kweli.
Ni Yesu mwenye macho ya rohoni.
Kweli.
Kila anachotaka kufanya ananionyesha hapa kuna shida.
Ndio. Amina.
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 Kitakachofanyika baada ya hayo mafungo, wengi wao nitawatembelea katika ulimwengu wa roho na kuongea nao.
Ndio. Amina.
Sasa ukimtumia wewe message, atajikuta ajui ni nani katuma message.
Ndio.
Amina.
Amina.
Na hiyo hali itamsumbua kujikuta anaona watu wa ajabu ambao hajawahi kuwaona.
Kweli. Ndio.
Amina.
Amina.
Halafu anaongea nao, mwisho wa siku atakuja akimbie hiyo nyumba. Maana siwezi nikusaidie na sijui mtesi wako ni nani. Yaani kumsaidia mtu na hujui shida yake ni nini ni kama kuchimba mzizi wa jiwe.
Kweli.
Hautakaa uone mzizi wa jiwe.
Kweli.
Amina, amina.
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 Shetani ameshindwa
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo lazima tuingie kwenye hiyo nyumba.
Ndio.
Tuifumurue hiyo nyumba.
Ndio.
Tujue tatizo limetoka kwa nani.
Amina.
Tukae nao vikao wote walioko hapo ndani.
Amina.
Tujue wanataka nini kwa huyo mtu.
Amina.
Kwa nini wanazuia?
Ndio.
Kama bebi mimba, hazai, hazalishi.
Ndio. Ndio.
Tutaingia kwenye hiyo nyumba, tutafumua.
Amina.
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 Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Kwa hiyo yule atakayetuma message atajibiwa kwa nini?
Ndio.
Kwa message.
Amina.
Na atume kwenye namba hii iliyoko kwenye kipeperushi.
Amina.
Asitumie namba nyingine. Manake akitumia namba nyingine hatajibiwa kwa message. Amina.
Amina.
Sijui umenielewa?
Ndio.
Atume kwa namba hii iliyoko hapa kwenye kipeperushi.
Amina.
Ndipo tutamjibu kwa message.
Amina.
Kama ndani ya mafamilia kuna mtu ambaye alishawahi kukabidhiwa mikoba, na hiyo mikoba anataka kuiacha lakini inamsumbua, au hajawahi kuitumikia lakini inamsumbua, wenda ilikuwa kwenye upande wa bibi au wa babu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amina.
Amina.
Atume message na aongelee kila ambacho anataka kuachana nacho.
Amina.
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 Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Tafadhali sana.
Ndio.
Usimpe namba ya mtu ambaye anapenda ziaka. Akatuma message baadaye akapiga, hebu kwani nipe jibu langu. Mimi jibu kwa daktari.
Hapana.
Amina.
Amina.
Mimi sipendi huyo mtu.
Amina.
Unasikia mtu anakupigia, hebu kwani jibu langu vipi? Jibu lako vipi kweli unaniuliza hivi? Majibu tunamuulizaga daktari.
Ndio.
Anayepima kwa thermometer.
Ndio.
Na akatuambia homa iko kiasi gani. Si ndio jamani?
Ndio.
Sasa hata mimi nikikueleza unarogwa na wachawi 100, utafanyaje? Utawazuia?
Hapana.
Utawateka?
Hapana.
Amina, amina.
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 Ila yule ambaye nitataka kumpigia, Yesu akaniambia huyu mpigie na umueleze 1 2 3, nitampigia.
Ndio. Amina.
Ila mtu asipige, atume nini? Message.
Message.
Amina.
Amina.
Mwambie huyu tuma message. Wewe usitafute sijui kuna hela unatuma. Ni bure, utume nini?
Message.
Ukatwe mtandaoni, sio mimi. Amina, amina.
Amina.
Sasa jibu atakalopewa kupitia message yake, atapewa jibu ambalo yeye mwenyewe atalitendea kazi.
Ndio. Amina.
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 Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Hapo umenielewa vizuri?
Ndio.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Umenielewa vizuri?
Ndio.
Haya, tuondoke kwenye wingu la ibada kama dakika 2. Niwape nafasi. Nani ambaye hajaelewa juu ya hilo? Amshe mkono. Ehe, simama uulize.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe makono wa Kristo.
Amina.
Mimi sijaelewa kitu kimoja.
Ndiyo.
Wanaotuma message ni hawa walioko hapa au ni mtu aliyoko nyumbani atakuwa nimpelekee ujumbe na nimpe namba ili aweze kutuma message kwako?
Aha. Wale wanaotuma message ni yule aliyoko nyumbani. Walioko hapa hata ukiwa umeniua naamka na mkumbuka. Yaani wote walioko hapa sura zao zimeshabaki kwangu mimi. Yaani wote walioko hapa.
Amina.
Hata akitoka hapa aende Kongo sasa hivi. Amina, amina.
Amina.
Ila akikumbuka kufunga, akafunga, lazima tatizo lake lifanyiwe kazi.
Ndio. Ndio. Amina.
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 Ila aliyoko kule nje mimi simjui jina. Amina. Hata sura sijui. Amina, amina.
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 Ndio maana naruhusu atume nini?
Message.
Message. Kwa ajili ya kupata maelezo yake na kila ambacho anahitaji kukifanya.
Ndio. Ndio.
Kuna wengine hawawezi kufunga, wako nje, lakini anaweza kutuma message.
Kweli.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo akituma message, mimi na uwezo wa kumsaidia.
Ndio.
Amina, amina.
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 Umepata jibu? Kifunga alafu ukaruka siku, itakutokea nini? Naomba mpelekee yule baba huyo pale, huyo mwenye mvi kwenye ndevu. Simama unijibu.
Itakuwa umetenda kosa, dhambi.
Itakuwa umetenda dhambi.
Ndio.
Kwa sababu umevuka siku.
Ndio.
Na umeweka nadhiri ya kwamba utafunga siku kadhaa.
Ndio.
Kabisa uko vizuri. Kumbe ndo maana una mvi. Amina, amina. Hazijaota bure. Amina. Sasa niulize swali lingine. Amina, amina. Amina.
Amina.
Ikitokea umefunga.
Ndio.
Amina.
Amina.
Alafu katika kule kufunga kwako, ameinuka mtu akakupa kukukwaza.
Ndio. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Utafanyaje ili mafungo yako yaendelee? Mpe mbaba yule pale. Hao ndo tunaowataka kwa sababu hao ndo waliamua kumtoa mtu nyumbani kwao wakamleta kwao. Simama ujibu. Simama, maiki inasumbua hii. Ehe, simama, jibu.
Ikitokea kama nimefunga, akatokea mtu akanikwaza,
Ehe, ndio,
basi siku hiyo nitarudi rohoni kuomba Mungu toba, rudi katika mafungo yangu.
Zima ya maiki. Jibu lako zuri limeenda vizuri. Amina, amina.
Amina.
Limeenda vizuri sana.
Ndio.
Hebu tuulize mtu mwingine. Tumuulize huyu mama hapa. Atafanyaje ili mafungo yake yapate kuendelea na yajibiwe?
Nitaomba toba ili niweze nitaomba toba niweze kuepushana na huyo aliyenikwaza ili niweze kuendelea kufunga.
Amina.
Amina.
Hebu mpe kijana yule pale. Tuone katika ujana wake anaweza akawa na jibu gani.
Mimi nitamsamehe.
Utamsamehe kabisa. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Yeye kumsamehe ni rahisi tu.
Ndio.
Lakini kuomba toba utajua umejibiwa ama hujajibiwa.
Hapana.
Unajua kumsamehe mtu ni rahisi sana kuliko kuanza kuomba.
Kweli.
Maana ukianza kuomba unatakiwa upate jibu. Je, amesamehewa au wewe umesamehewa? Amina.
Amina.
Unamsamehe tu, unaendelea na mafungo yako.
Amina.
Wala usimweke ndani tena, wala usimfikirie tena.
Ndio.
Endelea na nini?
Mafungo.
Na mafungo yako.
Amina.
Amina, amina.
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 Tuulize swali lingine.
Ndio.
Amina.
Amina.
Tamuuliza huyo mama mgeni pale. Unaitwa nani? Simama. Unaitwa nani?
Jina langu naitwa Mary.
Naitwa Mary. Una watoto wangapi?
Sina.
Hauna mtoto?
Sijajaliwa kupata mtoto.
Hujapata mtoto. Lakini una mume?
Eh.
Unaye? Damu imekoma haijakoma?
Imekoma.
Imekoma. Unataka ifunguke?
Ndio.
Unataka ifunguke upate mtoto?
Ndio.
Haya, sawa. Amina.
Amina.
Unaitwa Meli? Sawa. Yatatokea hapo nyumbani.
Amina.
Tupambane na mama Kipendeze. Haya, turudi kwenye swali letu.
Ndio.
Pale nyumbani mwako unakaa na watu aina mbalimbali. Umefunga. Sasa wao wamepika wanataka ule. Utafanyaje?
Sintaweza kula.
Je, hautakuwa umewakwaza wao?
Mimi sitawakwaza.
Utawaeleza nini ili wajue kwamba umefunga?
Nitawaeleza niwaambie kwamba mimi nina vifungo vyangu, nataka niombe Mungu aweze kunifungulia.
Hebu mpigie Yesu makofi. Si unamfokea, mimi usinisumbue na mavyakula yako. Rudisha mic, jibu lako zuri sana. Amina, amina.
Amina.
Si unamwambia, hey, mimi nitaki mavyakula yako. Wewe unataka unikwaze wakati mimi nimefunga. Amina, amina.
Amina.
Inatakiwa mueleze, Bwana, mimi nina shida zangu ambazo nahitaji Mungu anisaidie.
Ndio.
Hili swali linaenda kwa Masai. Amina.
Amina.
Mpe mic asimame.
Yesu Mkombozi atukuzwe.
Amina. Swali langu liko hivi.
Naitwa Manueli.
Unaitwa?
Manueli.
Manuele.
Kutoka Simanjiro Leandanai.
Aha, karibu sana kanisani.
Asante.
Swali langu nakuuliza, kama umefunga na umepeleka mifugo, ukachoka huko mahali ulikokwenda, ukirudi utafanyaje ili uendelee na mafungo yako ukiwa na amani?
Nashukuru Mungu maana nimekuja huku nimepata kazi, naangalia mfugo, nashukuru Mungu maana naangalia vizuri.
Amina. Sasa utafanyaje? Maana utakuwa unachunga?
Nachunga.
So utafunga?
Nafunga.
Utafunga? Je, kama umefunga ukatoka kwenye kufunga ukarudi nyumbani umechoka, sasa utafanyaje ili mwili wako uwe na amani na mafungo yako yaendelee?
Samahani, lakini maana Kujibu.
Turudi kwa mtu mwingine. Amina.
Amina.
Turudi kwa mtu mwingine.
Amina.
Mama Babla, Mama Babla.
Ndio.
Ehe. Simama. Utapata jibu tu Masai, usiogope. Kama we umefunga, na sasa umeenda sokoni, mwili umechoka, alafu umerudi nyumbani, mwili hauna amani, utafanyaje ili amani yako iendelee na mafungo yako yapate kuendelea?
Nitamwomba Mungu anitie nguvu nimalizie mfungo wangu.
Haya, kaa. Umejaribu kidogo. Mwingine tumpe George, ameinamisha kichwa kule ili nisimuone. Simama George. Jina lako limeisha kaa kwenye ratiba. Ehe. Hebu kama umechoka, yani umeenda shambani kwako kule ukalima, kutoka umechoka na umefunga, utafanyaje ili mwili wako upate amani na uendelee kufunga?
Nitaendelea kumuomba Mungu wangu.
Mungu, si ulikuwa umefunga unaendelea kumuomba?
Ndio,
Utafanyaje mwili upate amani? Maana mwili umechoka kweli kweli, mafungo na kazi.
Nitaenda kuoga.
Vizuri, hebu mpigie Yesu makofi. Inatakiwa uende ukaoge, alafu upake mwili wako mafuta, upumzishe mwili wako ili mwili wako usinungunike kwa mafungo uliyofunga.
Ndio. Amina.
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 Hapo umenielewa vizuri? Kwa sababu si umefunga, si unaomba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana mafungo haya ni ya nje na yanaunganisha ndani ya siku kadhaa, ni siku nyingi. Amina.
Amina.
Kesho tarehe 5.
Ndio.
Mwezi huu una siku ngapi?
31. 31.
31.
Ndio.
30 Maana yake tunaenda kufunga siku ngapi ukitoa 5 zilizoondoka?
Na moja. 26.
26. Na 26 zote hizo tunatembea. Tuko kwenye majukumu yetu.
Ndio.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo ni kamwendo kidogo, sio karefu lakini ni mwendo.
Kweli.
Ndio maana unatakiwa kile chakula ulichoandaa kwa ajili ya kufunguliwa kiwe chakula laini ambacho kinakupa nguvu kwenye mwili wako.
Amina.
Na usile chakula kabla hujanywa uji. Amina.
Amina.
Ukinywa uji unausaidia mwili wako kupata joto na kupata chakula laini ambacho kitanyoosha ule utumbo.
Ndio. Amina.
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 Umenielewa vizuri?
Ndio.
Hebu tumpe swali yule pale aliyoko hapo karibu na George. Unaitwa nani?
Naitwa Judy.
Anaitwa Judy. Judith. Aha. Kama kwenye shughuli zako changamoto ya mapishi na nini. Sasa bahati mbaya ukaonja mboga. Unajua wamama kwa kuonja ni balaa. Mama anaweza kaa anapika mboga hapa akachota kisani akaweka hapa ati anaonja. Mimi naangaliaga tu hapa. Sasa ni bahati mbaya umeonja mboga, utafanyaje ili mafungo yako yaendelee?
Nitamwomba Mungu kwa sababu ni bahati mbaya, sijafanya makusudi.
Hebu tumpe mwingine atupe swali, atupe jibu. Tumpe huyu hapo. Huyo niliyemuombea. Simama utupe jibu.
Naitwa Lulu.
Unaitwa Lulu nani?
Lulu. Gaudens.
Wewe Utafanyaje sasa? Umeonja ghafla, yani bahati mbaya tu. Ulikuwa unawaandalia watoto wako, afu ukajikuta bahati mbaya unaonja chumvi. Utafanyaje ili uweze kuendelea na mafungo yako?
Nitamuomba Mungu.
Utamuombaje?
Nitaomba toba kwa sababu sikudhamiria.
Hebu tumpe mama Epi atupe jibu. Wajukuu zake changamoto. Mara wanamwambia mama chai haina sukari. Na yeye kafunga. Sasa anatakiwa aonje sukari. Ipo kweli hawa majamaa anataka kuongeze sukari? Maana watoto kwa kupenda sukari. I say. Utafanyaje sasa ili mafungo yako yaendelee na umeshafanya hicho kitu?
Sina jinsi, nitaendelea tu kuna mafungo.
Utaendelea na kufunga.
Ndio.
Haya, tunakuja kwa mwingine. Huyo huyo aliyeshika maiki atupe jibu. Tupe jibu, utafanyaje?
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Kwa kuwa nilionja pasipo kudhamiria kula, ngali niko kwenye mafungo. Sitaendelea kula tena, nitaendelea na mafungo. Na naamini Mungu ataendelea kusikia maombi yangu nikiwa kama waliofunga.
Amina.
Amina.
Njia rahisi ni hii hapa. Bahati mbaya imetokea. Amina. Bahati mbaya imefanyaje?
Imetokea.
Imetokea.
Ndio.
Amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Inatakiwa upige mswaki. Malaika wa mafungo anapoona umepiga mswaki anafuta zile dakika, anaanza upya. Sijui umenielewa?
Ndio.
Ni rahisi tu. Yaani akishaona tu umepiga mswaki anafuta, anaanza upya. Maana yake kama zile dakika zilitumika 15 zinafutwa, siku inaanza mpya. Maana yake anakuja kuunganisha usiku. Amen.